Mwenyekiti na ofisa mtendaji wa serikali ya kijiji cha Mwiseme kata ya Solwa wilayani Shinyanga wamejikuta matatani baada ya kukataliwa na wananchi mbele ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati. Wanakijiji hao wamewakataa viongozi wao hao wakiwatuhumu kwa matumizi mabaya ya fedha za kijiji wanazochangishwa kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya kijiji.
Kwa majina naitwa Jigera Salanya Nyashiru, ni mkazi wa kijiji cha Mwiseme. Mimi nina kero. Kero yangu iko kwa mwenyekiti wa kijiji. Chonde chonde, mkuu wa mkoa, kwanza ninaomba utuondolee huyu mwenyekiti wa kijiji. Kwanza amechangisha kule kwenye kitongoji cha Mwiseme, amechangisha watu kuchanga shilingi 12,000 waende wakaletewe namba za NIDA watasafirishwa. Mpaka leo hawajasafirishwa, na sababu mpaka sasa hivi anawatishia wananchi kwamba ole wake nibaki kazini, mtakachokiona kitakuja kuwasumbua vibaya sana. Mimi na kero yangu hiyo.
Mimi naitwa Zambi Lusambagula Jegu, ni mkaaji wa Mwiseme hapa. Siku moja ya siku ya mkutano niliongea kuhusu tusomee mapato na matumizi. Zilipita siku mbili kwa mwezi wa 4 tarehe 14, mbili tarehe 17 nikaja nikakamatwa na polisi nikapigwa. Naomba kwamba unasaidia wananchi mapato ya nini? Ya kusaidia. Nimepigwa mpaka nimepelekwa lock up nikakaa siku tatu. Ina maana sasa nimepelekwa polisi nikamwambia kwamba kama nina makosa si unisomee au unipeleke mahakamani. Hawakunipeleka. Baadaye sasa huyu mwenyekiti akanifuata tena, yeye mwenyewe ananiambia kwamba sisi tunakufuata tu kwa kukusaidia sisi wanakijiji. Kumbe kwangu ameshaniiba shilingi 400,000 na shilingi 2,000.
Miongoni mwa tuhuma ambazo zimebainishwa mbele ya mkuu wa mkoa ni pamoja na mwenyekiti kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa choo cha shule, ambapo hata hivyo choo kilichojengwa ni cha miti.
Sisi wananchi wa kijiji cha Mwiseme tulichanga hela yetu kuchimba pale nani shuleni, kuchimba nani choo, lakini tumechangishwa hela, tukawa tunachangishiwa kila mtu shilingi 10,300. Hizo hela tumechanga tukamaliza kijiji kizima, lakini mpaka leo choo pale imejengewa miti, yani kalo la miti. Kwa kweli kitendo tunachofanyiwa kijiji hichi, yani tunafanyiwa vibaya mno.
Diwani wa kata ya Solwa wilayani Shinyanga Awadhi Abud hapa anafafanua kuhusu tuhuma za wanakijiji dhidi ya viongozi wao.
Ni serikali ya kijiji jumla wake, kwa maana ya mtendaji, mwenyekiti pamoja na serikali ya kijiji ndio ambaye wanatuhumiwa kula hela za wananchi. Pesa hizi walichanga wananchi kwa ajili ya maendeleo ya kujenga vyoo, ya kujenga zahanati. Baada ya hapo, baada ya kukusanya fedha, wao walipokusanya fedha wakati wanajenga, wakati wanatengeneza zahanati, fedha iliyobaki waliichukua na haikuonekana imekwenda wapi. Na baadaye mapato na matumizi wananchi walipodai kusomewa hawajasomewa mpaka sasa hivi. Hii tuliyochukua hatua ni kuomba ofisi ya mkuu wa wilaya kuja kutusaidia, kwa sababu sisi tumewaeleza, lakini pia tumekaa nao kwenye vikao vingi kuwaagiza kwamba wasome mapato na matumizi, na baada ya kuonekana kwamba kuna ubadhilifu wa fedha ndio maana tukaomba ngazi za juu kuja kutusaidia.
Kutokana na malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati analazimika kuchukua maamuzi magumu mbele ya mkutano wa wanakijiji cha Mwiseme.
Na kwa sababu kero sasa ya mwenyekiti wetu imekuwa ni kubwa mno, lakini kero pia ya mtendaji imekuwa ni kubwa mno, kwamba tunaona amechukua fedha za wananchi, amewalaghai wanaenda NIDA 12,000 12,000, lakini hakuna lililofanyika, na mengine mengi ambayo mmeyasema ikiwemo kuwatishia. Sasa hizi tuhuma ni kubwa mno, na mimi kama msimamizi wa amani mkoa mzima wa Shinyanga siwezi kuendelea kuvumilia haya. Kwa hiyo ninatamka rasmi kwamba tunamsimamisha kazi mwenyekiti, tunamsimamisha kazi mtendaji, wapishe uchunguzi. Tutafanya uchunguzi wa uhakika, uchunguzi ambao utabainisha ukweli na haki imelala wapi kati yao na nyie wananchi kwa malalamiko yenu. Baada ya pale tukishajiridhisha kwamba wana makosa, bila shaka tutawachukulia sasa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko Amekemea tabia ya viongozi na watendaji wao wa serikali za vijiji kushindwa kuwasomea wananchi taarifa za mapato na matumizi kama sheria zinavyoelekeza.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi wa vijiji, wa vitongoji, ni lazima kama jambo limeamuliwa kwenye mkutano wa wananchi lisimamiwe vizuri. Tunataka viongozi waaminifu, waadilifu, na kiongozi lazima utosheke. Unaposimamia watu lazima na wewe utosheke na uwe na kazi maalum ili usidokoe hela zetu wananchi. Serikali ya kijiji mtawajibika kwenye hili. Hela za wananchi zirudi. Mkurugenzi kwenye ofisi yako, wataalamu wetu, mhandisi na wengine wasimamie miradi ionekane vizuri.
Maamuzi hayo ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga yamepongezwa na wanakijiji wa Mwiseme kama anavyoeleza mmoja wa wanakijiji hao.
Maamuzi haya ni sahihi kabisa. Mwenyekiti hatuna maendeleo, amekwamisha miradi mengi sana pamoja na mtendaji. Tuna kabisa, yani hata mimi hapa nilipo nina kilio, ndio maana wananchi leo wameitikia kwa mikutano, anaitisha watu hawaji kwa ajili wanapokuja kumsikiliza unapigwa propaganda tu. Sikia vizuri sana kuondoshwa au waondoke kabisa, hatuna shida nao.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.